Hello, habari za leo, karibu katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Na leo tutaongelea dawa ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa upande wa wanawake, na kwa lugha ya mtaani wanakuambia hamu ya kukosa nyege. Anakuta mtu mwanamke ana nyege au ana hisia na tendo la ndoa. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya kila tunapoweka dondoo mpya. Sasa namna ya kuondokana na hii changamoto, na nitaongelea sababu ambazo zinasababisha changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Lakini tuanze na wewe mwanaume kwanza. Kitu ambacho kinamfanya mwanamke wako au mke wako kuweza kukosa hamu ya tendo la ndoa kwanza ni kutomfikisha kileleni. Tunafahamu sasa, wengi hawafahamu. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea faida za kufanya tendo la ndoa. Na maana mtu tunaposema zile faida tunakuwa tumelenga moja kwa moja mwanamke anapofika ile kileleni. Sasa kama hafiki, ni namna mojawapo ya kumfanya yeye asiweze kuhisi, yani inampelekea yeye asiweze kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kufikishwa kileleni kwa mwanamke inamfanya aweze kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba moja, kutofikishwa kileleni. Sababu namba mbili ni homoni ya estrogen kuweza kushuka chini, na maana estrogen ndio homoni ambayo kwa mwanamke ni kama ni homoni mama, inaoperate karibia sehemu zote. Kwa mwanamke huwa na homoni zaidi ya tano ambazo kila homoni inakuwa na kazi yake. Kuna homoni ya upande wa maziwa, hapo tunaongea prolactin, kuna testosterone tunajua inahusikana na nini, kuna progesterone, zote ni homoni ambazo ni kwa upande wa mwanamke. Lakini ukiona mke wako hisia hana hisia za kufanya mapenzi, basi jua kufanya tendo la ndoa, basi jua homoni yake imevurugika, especially ya estrogen, huenda itakuwa iko chini sana. Sasa hapo nitakupa namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia sababu nyingine ni maambukizi kwenye via vya uzazi. Hapa tutaiweka mbali PID. PID wengi wanafahamu, kwenye video ambazo zimepita tumeongelea namna ya kuondokana PID ambayo tunasema ni pelvic inflammatory disease. Ni magonjwa ambayo yanatokea au ni ugonjwa unaotokea yanaambukizwa kwenye via vya uzazi. Kwa maana mtu anapata shida kwenye via vya uzazi. Hapa usisahau changamoto ya fungus, usisahau changamoto ya UTI, lakini usisahau harufu mbaya ukeni. Kwenye video zilizopita tumeshaongelea tiba ya harufu mbaya ukeni. Kuna watu hawako vizuri kwa kweli. Ni changamoto inakera, na ndoa nyingi zinavunjika sababu ya harufu mbaya, au mapenzi mengi yanavunjika sababu ya harufu mbaya. Hata wewe hapo tunasema mtu ni harufu, ni ngumu sana kumvumilia mtu ambaye anatema cheche. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea namna ya kuondokana na harufu mbaya ukeni, namna ya kuondokana na harufu mbaya kwa pani, harufu mbaya mdomoni, harufu mbaya mwilini. Mtu anakuambia yule bana, yule huwa ana shombo shombo. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Sasa leo tutaangalia kwa wewe ambaye unakosa hamu ya tendo la ndoa, PID, fungus, UTI sugu, hivi vyote vinaweza vikusababisha ushindwe kupata hamu ya tendo la ndoa, ikiwepo kutofikishwa kileleni na mume wako. Kama ni mara ya kwanza, basi naitwa Dr. Jimmy, na usisahau kusubscribe na comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Nini cha kufanya ukiwa hapo nyumbani, namna ya kuondokana na changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa? Cha kwanza, kama una UTI, kama una fungus, kama una PID, tibu hizo changamoto kwanza ukiwa hapo nyumbani. Ukishazitibu hizo, ni rahisi sana wewe kukufanya kupata hamu ya tendo la ndoa au nyege kiurahisi. Na kitu kingine ambacho kinasababisha hamu ya tendo la ndoa kupungua, tufahamu ni njia za uzazi wa mpango za kisasa ambazo kuna vidonge, kuna majira, kuna vitanzi. P2 sio njia za uzazi wa mpango wa kisasa, lakini ni namna nyingine pia ambayo inavuruga zile homoni. Kwa hiyo hizi njia zote za uzazi wa mpango huwa zinapelekea homoni kuvurugika. Kwa hiyo homoni kuvurugika itakufanya wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni rahisi kama pia unatumia njia za uzazi wa mpango. Kwenye video imepita tumeongelea namna ya kuondokana na sumu au vitu gani vya kutumia ili kuondokana na sumu zinazosababishwa na njia za uzazi wa mpango za kisasa. Kwa hiyo kama ukishaondokana na hizo changamoto zote, basi Kuna dawa rahisi ambayo unaweza ukaiandaa ukiwa hapo nyumbani. Kitu cha kwanza utatafuta unga wa mleani. Unga wa mleani kama ufahamu, basi utaenda kwenye maduka ya dawa asili, unga wa mleani unapatikana kabisa vizuri. Tafuta unga wako wa mleani, lakini tafuta unga wa black seed. Black seed tunasema ni mbegu, ndo habbat soda. Habbat soda, chukua hizo huo unga, lakini pia unga namba 3 ambao tutakiwa kutumia, chukua tangawizi, unga wa tangawizi kidogo. Sasa unga wa tangawizi usiwe mwingi kwa sababu tangawizi inakuwa ni kali kidogo. Chukua unga wa tangawizi, lakini pia tafuta na unga wa majani ya unga wa maganda ya ndizi, sio ndizi, ile ndizi mbivu, yale maganda tunayomenya, yaanike, yakaushe, yasage, upate unga wake. Lakini pia utatafuta unga wa majani ya mlonge na yenyewe utakuwa nayo hapo nyumbani, na maana utaweka kwenye ujazo sawa, lakini upande wa tangawizi iwe kidogo, kwa sababu tangawizi inakuwa ni kali kidogo, na vitunguu saumu iwepo, uweze kuwa nayo kiasi. Lakini mwisho utatafuta unga wa mbegu ya parachichi na majani na gamba lake, au tuseme kwenye lile tunda, kwenye tunda la parachichi kuna mbegu, kuna tunda lenyewe ambalo tunakula, lakini kuna ganda. Sasa lile ganda pia tunahitaji unga wake na mbegu ya parachichi. Ukishapata huo unga, basi utaweka kwenye chombo kimoja kwa uzani sawa. Kama utakuwa umetumia vijiko vitano vitano, fanya vijiko vitano vitano kila unga, unga wa batsoda, unga wa mleani, unga wa wote, unga ambao nimeweza kuorodheshwa hapo, uweke kwenye chombo. Tafuta lita 1 ya asali. Hiyo lita 1 ya asali utaimimina kwenye kile chombo, au utakoroga. Ukishakoroga itakachanganyikana vizuri. Ikishachanganyikana vizuri, basi utakuwa unatumia kijiko kimoja kunywa asubuhi, kimoja unachota asubuhi unamung'unya, kwa sababu itakuwa na asali, unamung'unya asubuhi, unamung'unya mchana, unamung'unya jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14, na baada ya hapo utakuwa umeanza kupata matokeo mazuri. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, ndugu yangu, basi usahau kusubscribe. Na kingine cha mwisho ambacho unatakiwa kufanya kama una changamoto yote ya uzazi, basi kuna kitabu cha afya ya mwanamke. Ni kitabu ambacho tumeelezea hatua za hatua namna ya kuondokana na changamoto zinazowakabili wanawake kila siku. Ni kitabu ambacho kimesaidia wanawake wengi, wewe ndo bado haujakipata. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hiki, basi utatuambia hapo chini, atakupa namna ya kuweza kukipata. Lakini kama unahitaji kitabu cha vidonda vya tumbo, kwa upande wa wenye hizo vidonda vya tumbo na asidi kipo, pressure, kisukari vipo. Lakini pia kwa wale wenzangu wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume, basi Manipawa ni kitabu kwa ajili yako. Kama unahitaji hicho kitabu, utatujulisha hapo chini tuweze kukupa namna ya kukipata. Sasa wewe tuambie hapo chini uliondokana vipi na changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Tunasema sharing is caring, wote tutaendelea kushare, tutaendelea kujifunza wote, ili mwisho wa siku tuweze kuondokana na hizi changamoto ambazo zinatukabili. Lakini baadhi madhara namba 1 ambayo yanamkabili mwanamke ambaye anakosa hamu ya tendo la ndoa, kwanza ni kuwa na hasira. Hasira, yaani unakuta mtu anakuwa na hasira muda wote. Kwa hiyo ni madhara ambayo ni makubwa sana. Ukifuatilia hasira mara nyingi inatokana na hiyo namna. Na nikumbushe mwanaume, kama mke wako ufikishi kileleni, basi akipata mtu wa kumfikisha kileleni itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kumbadilisha. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia au unafuata kila hatua za kiafya ili uweze kuishi kuwa na mtu mwenye afya bora. Karibu na Mungu akubariki.